Bahati mbaya sana leo hii watoto wakifunga shule, wazazi hawatamani watoto warudi nyumbani, tofauti na miaka ya nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Lakini miaka hiyo tunakuwa sisi, baba na mama watoto wakifunga shule, baba anashangilia, anajua sasa hapa eka moja imeisha, eka mbili zimeshakwisha. Lakini kizazi hiki vijana haipo hiyo. Wazazi hawataki watoto wao warudi likizo. Ukija kwa wanafunzi nao kuwauliza kipindi gani unapenda shuleni, kipindi gani? Akwambia hivi, napenda vipindi hivi viwili vya mapumziko na likizo. Wanafunzi, Bwana Yesu asifiwe. Tunacho kizazi ambacho watoto hawajui kufanya kazi. Nienda nyumba moja hiyo, kuna wafanyakazi watatu. Wafanyakazi watatu. Watoto wako watatu, maana kila mtoto ana mfanyakazi wake. Baba, nataka jojo. Dada, mletee uji. Hivi zezeta mtoto. Ungekuwa na hela usingemjenga mwanao hivyo. Hata siku moja usingemjenga. Sasa ukiangalia kufa uone mtoto wako nini mmemwachia nyuma. Okay, piga picha wewe baba na mama, ukiondoka sasa hivi huyu mwanao unamweka mazingira gani? Malezi ambayo umempa, umekomaa kulipa milioni 5, 10 shuleni, okay, wewe lipa tu, lakini anachosoma na maisha ya duniani tofauti. Okay, angalia wewe ulichosoma, je, unafanya kazi iko leo? Ndio tunawekeza elimu, okay, ni vizuri. Lakini je, hata vyombo hawezi kuosha? Vyombo. Vyombo. Bahati mbaya leo hii hata shuleni hakuna stadi za kazi. Wakati hiyo ndio maisha ya mwanadamu. Hata kufagia. Na wewe mama anasema mwacheni halali, alikuwa anasoma. Anasoma kitu gani? Bomu au? Unachosoma ni tofauti na maisha ya nje. Nani anatengeneza? Baba na mama. Bahati mbaya leo hii baba akimwadhibu mtoto, mama anatetea. Kwa hiyo mtoto anaona nini? Baba anipendi. Mama mwangalie mwenzako vipi, mwambie vipi wewe. Baba akiadhibu, mama analalamika. Kwa huyu mtoto unambomoa. Anaona baba anipendi, bali mama ananipenda. Japokuwa leo hii tumegeuka, kuna wababa wa leo kama wamama. Si watukani. Yaani nafasi ya baba amechukua mama. Mama akiadhibu baba analalamika, usimpige, usinipigie mwanangu. Huyu baba kweli huyu? Huyu baba kweli? Biblia inasema baba ni kichwa cha nini? Sasa wewe mama ndo achape. Hadi baba sasa jamani, mama yenu akija atawachapa eti baba huyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Angalia kizazi. Ndio maana leo hii wakija manabii wanatusongea watoto wetu twende upepo. Nini? Hakuna msingi wa neno juu ya mwanao. Nyumbani kwako hakuna ibada. Muda wote bobora solo, mgongo mgongo. Muda wote. Na kufi, wangapi wanafahamu kufi hapa mkono juu? Umeona? Wanazifahamu zote kuanzia saa 1 hadi by saa 5. Baba ameenda kulala, baba ameenda kulala. Wacheni watoto waangalie. Wacheni. Si kila movie ni ya kuangalia. Movie nyingine zina roho. Angalia mwanao tangia mwachie nafasi ya kuangalia TV ovyo, leo yukoje? Unashangaa tu pale kama sharobaro, angalia au sio? Ghafla amebadilika nini? Ile ni roho kabisa imeingia ndani yake. Bahati mbaya, angalia leo hii hawa watoto hapa. Mama leo, mama sema ukijikofisha tu, mwanangu njoo chukua, huyo anaibiwa anarekebisha. Ameijulia wapi? Ameijulia wapi simu yako? Yaani wewe kama si mtu mzima umeshindwa, mtoto wako mdogo anaweza kurekebisha.
Fedha na kulipa fedha, lakini ndani yake hakuna neno la imani. Unamjenga vipi mtoto wako? Unamjenga kwa movie, kwa TV muda wote? Nini kimejaa ndani